Kuendelea kupokea habari zetu za kila wakati, usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Selemani Jafo amewaagiza wadau wa mazingira kuzingatia takwimu za hali ya hewa katika kuandaa tathmini za athari kwa mazingira nchini ili kutekeleza matakwa ya sheria namba 2 ya mwaka 2019 ya Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Mheshimiwa Jafo alitoa maelekezo hayo wakati akifungua rasmi warsha ya wadau wa mazingira kuhusu umuhimu wa huduma za hali ya hewa iliyofanyika katika ukumbi wa maktaba, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 2022.
Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tunapofanya kazi zozote za kutengeneza EA lazima tuwe na takwimu. Leo hii tuna ujenzi mkubwa wa standard gauge. Tunafahamu mradi huu ni mkubwa. Zile roti mbili peke yake, kipande cha kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro na kile kutoka Morogoro mpaka Makutupora pale Manyoni, tunagharimu zaidi ya shilingi trilioni 7.026. Ni fedha nyingi sana. Mradi huo unapita katika maeneo mbalimbali ya kimazingira. Lakini mradi huo bila kuwa na takwimu za hasa za idara ya hali ya hewa kwamba eneo la Morogoro, eneo la Kilosa ambalo lina changamoto kubwa sana ya kimafuriko, kiwango cha mvua kikinyesha kwa kiwango kikubwa, maji haya yanapanda kwa urefu wa kina fulani. Eneo la Mpwapwa tumesikia kila mwaka sehemu ya daraja la Godegode kwamba daraja hilo wataalamu wa hali ya hewa wanatuambiaje, kipindi cha mvua kilikonyesha maji haya yalijaa mpaka huko kwa kiwango gani? Kwa hiyo ndiyo maana ajenda ya mtaalamu unapoenda kufanya kazi yoyote lazima uwe na takwimu za idara ya hali ya hewa. Lakini hata ujenzi wa miundombinu kama madaraja, daraja, mtaalamu unapoenda kufanya EIA ya daraja lazima idara ya hali ya hewa iseme kwamba kihistoria tunaambiwa mwaka 1913 mvua kubwa ilionyesha, mfano wake ilisababisha daraja hili limejaa kwa kiwango fulani. Kwa hiyo wewe unakuja na kitakwimu zinakueleza kwamba design ya daraja hili linapaswa kuwa limejengwa katika sura gani kwa ajili ya kulinda rasilimali fedha na maisha ya watu. Ndio maana sheria namba 2 ya mwaka 2019 ibara ya 21 inazungumza, inaipa mamlaka idara ya hali ya hewa kutoa takwimu. Lakini sector ministries zote, taasisi zote zinapaswa kutumia hizo takwimu. Watu wa ujenzi wa miundombinu ya barabara, ujenzi wa madaraja, uchimbaji wa gesi, uchimbaji wa mafuta, ajenda ya kilimo, ajenda zote zinahusu swala zima la uchumi na mambo ya kijamii, inapaswa takwimu hizo zitolewe na idara ya hali ya hewa. Kwa hiyo sheria imeshaweka wazi kifungu namba 21 sheria namba 2 ya mwaka 2019. Lakini kifungu namba 22 kimesema wazi kwamba consultant wa aina yoyote, mtu wa aina yoyote anayetaka kufanya study ya aina yoyote lazima apate takwimu. Kimelazimisha hapa. Kifungu cha kwanza kimelazimisha na kinasema wazi kwamba mtu huyo anayetaka kufanya study lazima apate. Kifungu namba 2 kinaendelea kusisitiza kwamba endapo itakosekana data ya aina yoyote, basi upate ushauri kutoka idara ya hali ya hewa. Kwa hiyo inawezekana hiyo data inawezekana ikawa haipo, lakini lazima upate guidance kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo ina maana kwamba usipotekeleza sheria, usipofanya hivyo, maana yake ndugu yangu umevunja sheria. Kifungu namba 3 sheria namba 2 ya mwaka 2019 kinaweka kwamba mtu anayefanya study ya aina yoyote bila kupata takwimu, maelekezo kutoka idara ya ametenda kosa la kisheria. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba niwaambie semina hii ya leo sio semina inapita bure peke yake, lakini tunaenda kupata na maelekezo ya kisheria lipi linapaswa tulifanya na kuweza kulisimamia katika upande wetu as consultant kwa ajili ya utekelezaji. Lakini ndugu zangu, naomba niwaambie, mimi hapa kwa sasa ndio waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira, ndio ninaotoa vyeti vya EIA. Kwa hiyo katika jambo kubwa nitaoliona sana, ndio nataka niangalie a source of data katika EIA zinazokuja mezani kwangu kabla sijatoa Approved. Maana ninapata vyeti vimekuja mezani na nimeanzisha mfumo sasa wa electronic, nione attachment ya data zilizopatikana kutengeneza hiyo nani hapo. Kwa hiyo hakuna, ndugu zangu, kukwepa, hakuna kuhamisha goli. Tutafute takwimu sahihi, kuandika maandiko sahihi kwa ajili ya mustakabali wa nchi yetu.
Kwa upande wake, Mkurugenzi Mkuu wa TMA na Makamu wa Tatu wa Rais wa Shirika la Hali ya Hewa Duniani WMO, Daktari Agnes Kijazi alieleza kuwa warsha hii ni fursa muhimu ya kuboresha huduma katika sekta ya mazingira kwa kuzingatia matumizi sahihi ya huduma za hali ya hewa zinazotolewa na TMA na matakwa ya kisheria pamoja na kuimarisha uelewa kuhusiana na changamoto za mabadiliko ya hali ya hewa na tabia nchi.
Warsha hii ni fursa muhimu ya kuboresha huduma katika sekta ya mazingira kwa kuzingatia matumizi sahihi ya huduma za hali ya hewa zinazotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, ikiwemo matumizi sahihi na uzingatiaji wa taarifa za hali ya hewa katika Environmental Impact Assessment na Strategic Environmental Assessment, na pia ni fursa ya kujenga na kuimarisha uelewa kuhusiana na changamoto na fursa za mabadiliko ya hali ya hewa na tabia nchi katika shughuli mbalimbali za mazingira ambazo tunazifanya kama wadau.
Aidha, mwakilishi wa Mkurugenzi Mkuu wa NEMC, Bi Lilian Lukambuzi alisema NEMC na TMA wameingia makubaliano yenye lengo la kufanya tafiti za pamoja kuhusu masuala ya hali ya hewa na mazingira na kufuatilia miradi ya kimkakati ili kuhakikisha miradi hiyo inakuwa endelevu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nipende kukufahamisha kuwa sisi kama baraza pamoja na Mamlaka ya Hali ya Hewa tumeingia makubaliano ya mashirikiano katika masuala ya mabadiliko ya hali ya hewa pamoja na uhifadhi wa mazingira kwa ujumla kwa lengo la kufanya tafiti za pamoja, lakini na kufanya ufuatiliaji katika miradi mbalimbali hasa ile ya kimkakati ya serikali ikiwemo mradi wa Mwalimu Julius Nyerere labda na miradi ya SGR. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunapata taarifa za awali za hali ya hewa ambazo zinaweza zikatusaidia kuhakikisha kwamba tunaweka mbinu za kudhibiti ile miradi isiweze kuathirika pale inapotokea mabadiliko ya hali ya hewa.
Naye mwakilishi wa TEEA Bi Rukia Ismail alifafanua kuwa warsha hiyo itawasaidia katika kuimarisha ufanisi wa kuandaa tathmini za athari kwa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi kwa kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili wadau wa mazingira katika utekelezaji wa majukumu yao, ikiwa ni pamoja na upatikanaji wa takwimu za muda mrefu za hali ya hewa.
Ndugu mgeni rasmi, mafunzo haya tunaona kwamba yamekuja wakati muafaka ambapo tunashuhudia matatizo ya mabadiliko ya tabia ya nchi na hali ya hewa kwa ujumla. Katika kufanya tathmini za mazingira, Environmental Impact Assessment pamoja na Climate Change Impact, tunaona kwamba bado kuna vitu ambavyo tunahitaji katika kujijengea uwezo wa kufanya tathmini hizo. Mambo ambayo tunaweza kuimarisha katika kufanya tathmini ya athari za mazingira pamoja na mabadiliko ya tabia ya nchi, kwanza tutaweza kurekebisha katika masuala ya nishati, teknolojia, lakini pia na miradi yenyewe. Kwani tunaona kuna baadhi ya miradi ambayo inaweza kupelekea, inachangia kwa kiasi kikubwa katika kusababisha mabadiliko ya tabia ya nchi. Kuna changamoto ambazo tunaona kwamba hizi tukizirekebisha kwa namna moja ama nyingine kupitia mafunzo haya, tunaweza tukavuka kwa kiasi kikubwa kwenye kuimarisha kufanya tathmini za athari za mazingira pamoja na mabadiliko ya tabia ya nchi. Kitu cha kwanza tunaona kwamba tuna changamoto ya kukosa data ambazo ni za muda mrefu za mabadiliko ya tabia ya nchi. Data za hali ya hewa za muda mrefu.
Hiyo ni changamoto ambayo wataalamu wa mazingira tunakumbana nayo katika kufanya tathmini za mazingira na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Nao wadau wa mazingira walishukuru kwa mafunzo haya na kusema wamejifunza mengi ikiwemo suala la sheria ya TMA.
Leo nimeweza kushiriki katika warsha ya kujenga weledi katika masuala ya hali ya hewa, lakini vile vile masuala ya hali ya nchi ambayo yaliandaliwa na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania kwa kushirikiana na Baraza la Hifadhi ya Mazingira na vile vile TEA ambacho ni kama shirikisho la wataalamu wa mazingira. Katika warsha hii tumeweza kujifunza mambo mengi kuhusiana na masuala mazima ya namna gani Mamlaka ya Hali ya Hewa inafanya shughuli zake na huduma gani wanazitoa. Tumeweza kujifunza kuhusu sheria ya Mamlaka ya Hali ya Hewa, sheria namba 2 ya mwaka 2019 ambayo imeweza kueleza masuala mbalimbali kuhusiana na masuala ya hali ya hewa nchini. Lakini la msingi zaidi ambayo tumejifunza ni kwamba tunapofanya tafiti au kuandika maandiko yetu, basi tuwe tunatumia data ambazo zinakubalika, data ambazo ni makini, na data hizi zinapatikana katika Mamlaka ya Hali ya Hewa nchini, na sheria ndivyo inavyotaka. Kwa hiyo tumeweza kujifunza hilo, ni swala ambalo watu wengi tulikuwa tulifahamu, lakini leo tumeweza kulifahamu. Lakini vile vile tumeweza kujenga weledi kwamba Mamlaka ya Hali ya Hewa nchini sio tu kazi yake kutabiri hali ya mvua au hali ya joto nchini, bali pia ni kutoa huduma zingine ambazo zinahitajika na watu mbalimbali au mashirika mbalimbali. Kwa mfano kama ni wawekezaji katika miradi mbalimbali ya maendeleo, basi wanaweza wakapata taarifa za hali ya hewa ili waweze kufanya maendeleo yao vizuri kwa kulinganisha na hali ya hewa inavyoendelea. Kwa mfano wajenzi wa barabara au madaraja wanaweza wakapata taarifa za hali ya hewa ndio waweze kuendeleza miradi hiyo au kufanya miradi hiyo ili miradi ile iweze kutekelezeka katika hali nzuri.
Tunashukuru TMA kwa warsha ya leo, imetufungua kwa kweli. Sheria huwezi ukasema ni mpya kivile, ina takriban miaka miwili mitatu, lakini imetujengea uwezo kujua kwamba yeye kama custodian wa data zote za masuala ya hali ya hewa nchini, hatuna budi kutafuta ushauri na miongozo kutoka kwao. Kwa hiyo sisi kama wataalamu waelekezi wa masuala ya mazingira tumefurahishwa na hilo na tunaahidi kushirikiana nao bega kwa bega kwenye kuandaa tathmini za athari kwa mazingira na ripoti za ukaguzi. Kubwa haswa ni hilo, na kama majumuisho tulivyoyapitia kwa pamoja, tunatoa wito waendelee kupeleka hizo warsha TAMISEMI, vikao vya ALAT, wadau wa mazingira ngazi za halmashauri na wilaya na kwingine popote. Lengo ni zuri na jambo ni moja tu, mambo yasiwe mengi sana. Issue ni kucomply.
Kwa taarifa zaidi tembelea tovuti yetu www.meteo.go.tz.